Huku vita dhidi ya dawa za kulevya vikizidishwa na asisi mbalimbali za serikali, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua sasa anasema michezo mbalimbali nchini zinawanasua vijana kutokana na jinamizi hilo.
Hii maneno ya mchezo ndio imetutolea pombe kwa watu na madawa ya kulevya na mambo ya depression, the way you have said. You know I'm leading the fight against alcoholism and drug abuse in the country. And I am not going back because we are almost losing an entire generation.
Gachagua akiongeza kuwa serikali inazidi kupiga hatua madhubuti katika nyanja ya spoti, huku akitaja baadhi ya miradi kama vile ujenzi wa viwanja kama njia mojawapo ya kuboresha michezo nchini.
We need to back it up with sports facilities. Ndio kama sasa hapo Kapsabet hiyo stadium tunaishughulikia. Pale Eldoret 64 stadium tunashughulikia. Pale Kamarini tunashughulikia. And also we are going to work with the Governor Sang, zile viwanja dogo dogo pia na yeye ashughulikie. So we continue enhancing our facilities for athletics and other sports. So that is something that we shall be able to do as we go on.
Na kuhusu maslahi ya wanamichezo, naibu wa rais ameshikilia kuwa atahakikisha suala la uchaguzi wa viongozi katika bodi ya riadha imefanywa kwa njia ya huru na haki.
I agree the issue of elections in Athletics Kenya is a thorny issue and we are going to sort it out. I do agree with Doris that hatutaki kudestabilize mambo ya preparation ya Olympics. I will discuss with CS Ababu tungoje kidogo so that we are done away with the Olympics. Once tumemaliza, tukirudi kuanzia August tuanzane na hiyo maneno, si ndio?
Baada ya serikali kuanzisha rasmi vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya, Wizara ya Usalama nchini imeendeleza operesheni katika maeneo ya kuuzia pombe na kuwanasa wauzaji wa pombe hiyo pamoja na kufunga baadhi ya maeneo hayo.